Karibuni katika episodi nyingine kutoka ChahaliPodcast. Wiki hii kutakuwa hakuna mahojiano, na hii imetokana na ukweli kwamba mgeni niliyetarajiwa kuwa naye alinifahamisha dakika za mwisho kwamba amekumbwa na dharura, kwa hiyo ikabidi tuahirishe hayo mahojiano. Panapo majaliwa, mahojiano hayo yatafanyika wiki ijayo. Lakini dhamira yangu ni kujitahidi kufanya mahojiano takriban kila wiki, na pale itakaposhindikana, kama sintokuwa na mgeni wa kumhoji, basi nitaleta uchambuzi kama ninavyofanya katika episodi hii. Kadhalika, kama ungependa kuhojiwa katika podcast hii, usisite kuwasiliana nami kupitia kwenye akaunti zangu za mitandao ya kijamii. Huhitaji kuwa mtu maarufu, huhitaji kuwa mtu muhimu, yanaweza kuwa maongezi tu ya kawaida kufahamu chochote kile cha msingi ambacho ungetaka kuishirikisha jamii. Tuingie katika episodi ya leo, na episodi hii inahusu matukio mawili muhimu. Moja limejiri nchini Irani na jingine linaendelea kutokea hapa nchini Uingereza. Kuhusu hili la Iran, linahusiana na mauaji ya kiongozi wa kundi la Hamas la nchini Palestina, Ismail Haniyeh ambaye ameuawa nchini Iran. Maelezo ya awali yalieleza kwamba tukio hili lilisababishwa na bomu lililowekwa katika chumba alichofikia huyu bwana Haniyeh nchini Iran. Lakini baadaye serikali ya Iran ikatoa maelezo zaidi kwamba haikuwa bomu limetegwa katika chumba, bali shambulio hili lilifanywa na kombora la masafa mafupi lililolenga chumba alichofikia bwana Haniyeh. Hata hivyo, maelezo yote mawili hayaisaidii Iran kwa sababu yanaonyesha kwamba kuna tatizo katika mfumo wa usalama, katika ulinzi wa nchi hii ambayo ina hadhi kubwa duniani linapokuja suala la mataifa ya kuogopewa, mataifa yenye uwezo wa kijeshi. Na kimsingi hili ni tukio la tatu ambalo linaibua maswali kuhusiana na hadhi ya Iran kimataifa, kuhusiana na masuala ya usalama, kuhusiana na ulinzi, kuhusiana na uimara wake. Tukio la kwanza lilijiri Januari 2020 ambapo kamanda maarufu wa kijeshi nchini humo Kasimu Suleimani aliuawa akiwa nchini Iran, akiwa nchini Iraq. Na mauaji hayo yalifanywa na Wamarekani na hayakuwa siri. Wamarekani hawajawahi kufanya siri kwamba wao ndio waliomuua kamanda Suleimani, mmoja wa makamanda maarufu kabisa katika nchi hiyo ya Iran. Na baada ya kifo hicho, Wa Irani walidai kwamba wangelipa kisasi, lakini kimsingi hakuna walichokifanya. Baadaye mwezi Mei mwaka huu, rais wa nchi hiyo Ibrahim Raisi na waziri wa mambo za nchi za nje wa nchi hiyo pamoja na watu wengine walifariki kwenye ajali ya helikopta. Maelezo yaliyotolewa na Irani yalidai kwamba kifo hicho, ajali hiyo ilisababishwa na hali ya hewa mbaya. Hata hivyo, wataalamu wa masuala ya usalama wanaamini kwamba ile ajali ilikuwa na mkono wa mtu, kwamba ilikuwa ni hujuma, na kwamba Irani imekimbilia kutoa maelezo ya hali ya hewa katika kuficha ukweli kwamba lile shambulio lilipangwa na maadui wake, kwa sababu akikiri inaonyesha kuwa kuna udhaifu, hasa ukizingatia kuwa tukio la kwanza la kuuawa kwa kamanda Suleimani hakukuwa na namna ya kulikanusha zaidi ya kukiri kwamba wameshambuliwa, wakaahidi kufanya kulipa kisasi, lakini hawakuweza kufanya chochote. Kwa hiyo ile la pili, maelezo yakawa ni kwamba ile ilikuwa ni ajali ya bahati mbaya. Tukio la tatu ni hili la kuuawa kwa Haniyeh. Hili halina namna ya kujificha, kwa sababu hata kama si bomu kuwekwa katika chumba alichofikia mgeni huyo wa Irani, basi hayo maelezo kwamba kombora lilirushwa katika chumba alichokaa bado inaashiria kwamba kuna matatizo katika mfumo wa usalama wa Irani. Bado kuna ishara kwamba kiintelijensia Irani haifanyi vizuri, kwa sababu haya ni mambo ambayo yanatakiwa kufahamika kabla hayajatokea. Na Irani ina hadhi kubwa duniani kwamba ni moja ya mataifa yenye nguvu, yenye uwezo wa kijeshi, intelijensia yake iko vizuri na vitu kama hivyo. Kwa hiyo hii imepelekea dhana inayosema kwamba Irani ni chui wa karatasi, wanaita paper tiger, kwamba anaonekana ni anatisha kwenye karatasi, lakini katika hali halisi ni katuni tu ambayo haina kitu chochote cha kufanya. Irani imeahidi kwamba italipa kisasi, na katika tukio hili la kuuawa kwa Haniyeh, mtuhumiwa ni Israel, Mossad, idara ya usalama wa taifa, idara ya ujasusi ya Israel, Mossad ndio inatuhumiwa kuwa imefanya hii operation ya kumuua huyu Haniyeh. Endapo Irani wataweza kulipa kisasi ni swala la kusubiri, na inasemekana kuwa maandalizi yote yanaelekea kukamilika kabla ya kulipiza kisasi. Makala zijazo, episodi zijazo tutarejea tena kuhusu tukio hili, endapo kweli haya mashambulizi yatatokea, yatakuwa na impact gani na vitu kama. Lakini ukweli ni kwamba Iran inalazimika kulipa kisasi kwa sababu kubwa mbili za msingi. Kwanza, isipolipa kisasi itakuwa imewapa nguvu maadui zake kwamba hii nchi sio imara kama inavyofikiriwa. Israel itafanya mashambulizi zaidi, na tetesi zinadai kwamba mtu anayelengwa sasa baada ya mashambulizi haya matukio matatu niliyoeleza, mtu anayelengwa ni kiongozi mkuu wa taifa hilo Ayatollah Ali Khamenei, na hii inadhaniwa kwamba ikifanikiwa itakuwa na impact kubwa na huenda ikabadili hali ya kisiasa ya nchini Iran. Hilo moja. Pili, Iran ina matatizo ndani na nje. Kuna diaspora ya Irani inatamani kuona mabadiliko katika nchi hiyo, lakini ndani ya Irani pia kuna changamoto kutokana na maandamano yaliyokuwa yakifanyika kwa muda mrefu kutaka mabadiliko katika nchi hiyo, hususan sheria kandamizi. Na katika kukabiliana na maandamano hayo, Irani ilikuwa imetumia mkono wa chuma, watu wengi wameuawa, watu wengi wamefungwa. Kwa hiyo haya matukio ya kiusalama kuonyesha kwamba kuna udhaifu yanaweza kuwapa nguvu hawa watu ndani wa Irani waliopo ndani ya nchi hiyo au waliopo nje ya nchi hiyo kwamba kumbe hii nchi sio imara kama tunavyofikiria, na hili linaweza kuleta changamoto kubwa kwa nchi hiyo. Kwa hiyo kwa sasa tuishie hapa, kwa sababu mengi tutafahamu endapo Iran italipa kisasi. Kuna dalili kwamba itafanya hivyo, endapo kisasi hicho kitafanikiwa na matokeo yake yatakuwa nini. Kwa hiyo hilo tutaliongea katika episodi zijazo huko mbele. Tukio la pili ni kinachoendelea hapa nchini Uingereza. Hivi karibuni kulitokea shambulio, kijana mmoja mdogo wa miaka 17 mwenye asili ya Rwanda, lakini amezaliwa hapa Uingereza, aliwaua watoto watatu na kuwajeruhi wengine kadhaa. Huyu kijana inaaminika kwamba ana matatizo ya akili, lakini tukio hilo limepelekea machafuko makubwa. Miji mbalimbali hapa Uingereza imekuwa katika vurugu na chuki imekuwa kali sana dhidi ya wageni, wahamiaji, kwa sababu taarifa zilizotolewa awali kwanza zilidai kwamba huyu aliyofanya tukio hili ni Muislamu. Kwa hiyo chuki dhidi ya Waislamu imeongezeka, ilikuwepo kabla, lakini imeongezeka maradufu kwa kudai kwamba Waislamu wanataka kubadili Uingereza, wanataka kuleta sheria za dini yao na vitu kama hivyo. Lakini haikuwa kweli, kwa sababu huyu kijana aliyofanya shambulio hili hakuwa Muislamu. Hilo moja. Lakini pili, baadaye zikapatikana taarifa kwamba huyo kijana alikuwa ni mkimbizi, asylum seeker, kwamba aliingia nchini hapa isivyo kihalali. Wakati hii si kweli. Familia ya huyo kijana walikuja hapa kihalali na wamekuwepo hapa, na huyo kijana amezaliwa akiwa hapa, kwa hiyo hakuwa mkimbizi. Sasa haya yote yanaonyesha jinsi gani mitandao ya kijamii, kwa sababu kitu ambacho kimechangia sana huwa ya machafuko ni mitandao ya kijamii. Ubaguzi ni tatizo katika hizi nchi za magharibi, na hapa Uingereza kumekuwa na changamoto hiyo ya ubaguzi, lakini hali imekuwa mbaya zaidi kwa sababu mitandao ya kijamii inatumika isivyo. Kwa hiyo kumekuwa na watu ambao wanasambaza taarifa zisizo za kweli za kuchochea watu, na watu kwa sababu mara nyingi wanapokutana na vitu mitandaoni hawana muda wa kujiuliza kama hiki kinachosemwa ni kweli au si kweli, wanaamua kuchukua hatua. Kwa hiyo bado hali ni mbaya, kunatarajiwa kufanyika matukio zaidi, japo serikali imesema itachukua hatua kali. Nadhani katika episode zijazo tutazungumzia zaidi kuhusu hili, hali imekuwaje au kama imepungua au imezidi kuwa mbaya. Lakini kwa mara nyingine matukio haya yanayotokea hapa Uingereza yameibua mjadala kuhusu matumizi ya mitandao ya kijamii, na moja ya mitandao ya kijamii inayolaumiwa sana ni Twitter, kwa sababu Twitter hasa baada ya kupata mmiliki mpya imekuwa sehemu ambapo zimekuwa zikifanyika kampeni mbalimbali za kuchonganisha watu. Nchini Marekani hali ni mbaya pia, ambapo kumekuwa na upotoshaji wa taarifa mbalimbali, watu wanatengeneza video feki na kuziweka Twitter, zinapata likes milioni na upuuzi, wakati kitu kilichosemwa sio cha kweli. Kwa hiyo hili ni tatizo na changamoto, na udhibiti ni mgumu, kwa sababu unapotaka kudhibiti mitandao ya kijamii unakuwa kama unataka kudhibiti uhuru. Na si kwamba mitandao ya kijamii yote ni mibaya au matumizi yake yote siku zote yana athari. Ina matumizi mazuri Zaidi ni lengo la yule anayeitumia. Basi kwa leo naomba niishie hapa, niwatakie Jumapili njema, tutakutana wakati mwingine. Asanteni na kwaherini.